Inaniambia Biblia katika kitabu cha Waebrania kwamba Yesu Kristo aliingia patakatifu pa patakatifu mara moja tu, akatoa sadaka yake. Alipotoa ile sadaka mara moja, ikawa sadaka ya ukombozi, haihitajiki tena. Kabla ya Yesu Kristo kwenda patakatifu pa patakatifu, hebu naomba nikukumbushe, makuhani walikuwa wanaingia kila mwaka, wanaenda na sadaka kila mwaka. Oh, dhambi zilikuwa hazifutwi, dhambi zilikuwa zinafunikwa. Mwaka ukiisha, dhambi zako zinakumbukwa tena. Ilikuwa inatakiwa ulete mbuzi, ilikuwa inatakiwa ulete ng'ombe ili kurudia tena kuzifunika zile dhambi. Lakini Yesu Kristo akaona, wanadamu wangu watachoka, wanadamu wangu wataumia, mifugo itaisha, ng'ombe zitaisha, kondoo zitaisha. Kila mwaka mwanadamu atoe sadaka ya kufuta dhambi. Yesu akasema hapana, ninahitaji nitoe sadaka yenye thamani, ninahitaji nitoe damu yenye thamani. Hiyo damu ina thamani, thamani yake haina expire date, hai expire yenyewe, ina nguvu, nguvu yake ni ya milele na milele, nguvu yake haina mwisho. Hivyo Yesu akaenda msalabani, rebandosaka, akaitoa ile damu. Alipoitoa ile damu, maandiko yananiambia akachinjwa mara moja, akatoa damu yake mara moja, na mpaka sasa kwa damu hiyo tunaitumia tu, kwa damu hiyo tunaishi. Imani ndio inayovuta. Haleluya! Kama ninaongea na watu, piga makofi kwa Yesu. Glory to God, glory to God. Glory to God, glory to God. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Reba sando ya saka. Kazi iliyofanyika msalabani ni kazi kubwa. Piga makofi kwa Yehova Shama. Piga makofi kwa Yehova Rafa. Yeye alichinjwa mara moja. Yeye alichinjwa mara moja. Yeye Yesu alichinjwa mara moja. Alimaliza. Ndiyo maana akatamka lile neno. Leo linapatikana kwenye kitabu kile cha Yohana 19. Yesu akasema, Baba, imekwisha, imekwisha. Nini imekwisha? Kazi ya kumkomboa mwanadamu. Haihitaji tena kuendelea kutoa damu, hapana. Sasa hivi hatutoe sadaka za damu. Hatutoe sadaka za damu, tunatoa sadaka za mazingira ya kawaida. Sasa hivi hatutoe sadaka za kafara, hapana. Tunatoa sadaka za vitu vyetu kama upendo. Oh, tunaweka, tunapanda kwenye sadaka namba moja, sadaka ya damu ya msalaba, ndipo tunaweka mahali pale oribondasaka, tukiunganisha sadaka zetu na sadaka ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu inapata nguvu ya kukunenea mema. Damu ya Yesu inapata nguvu ya kufanya mambo makubwa. Ndio pale tunaona matokeo kwenye maisha yetu. Nasema haleluya. My God, my Lord. Mtumishi mmoja wa hapa kwenu, sio hapa Imweni, hapa Mwali, aliwahi kuishi na shunga, sijui natamani nimtaje jina lakini nakataa kumtaja jina. Kaja Makere akamwambia kijana mmoja anaitwa Bosco Kapili, kanisani FPC, mchungaji hayupo na Wakristo hawakui kiroho, shida. Akamwambia mtumishi, akamhadisia, akasema nataka maombezi. Sisi wageni tukienda watu tunapenda kuja tuwaombee, ni kitu kizuri sana, ni kizuri tu, lakini namba moja, muishi vizuri na mchungaji wako na watumishi wenu. Mungu hayuko Marekani, nilishakwambia. Mungu hayuko Makere. Mungu yupo ulipo. Yeye ni zaidi ya Vodacom. Ulipo yupo, upo hapo. Imani yako inamvuta. Na kwa habari ya Mungu hakuna umbali, kuna umbali kabisa. Mungu ni wa ajabu. Yule baba alipomalizia matatizo, baadaye akamwambia, tafuta ugali wa nyange wa mhogo, tafuta na kuku, twende mtoni tukanuie, halafu tuchinje, baadaye tutamke maneno, tutupe kwenye mto, mto ubebe, ile biashara iishe. That is wonderful stupidity. Ni upumbavu, ni ujanga. Hakuna sadaka. Wewe kuku, yani utoe kuku ukachinje mtoni. My God, Kazi iliyofanyika msalabani. Kuna damu wewe, kuna damu ina thamani kuzidi damu ya Yesu? Hakuna. Hakuna na haitakuwepo milele na milele. Tumesoma maandiko, Kristo alichinjwa mara moja akamnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila taifa. Hakuna tena sadaka tunazozitoa, it is the offering for the love, ni sadaka za kuimarisha agano basi, yani zinaimarisha, zinalichaji agano. Damu ya Yesu wakati mwingine inaendelea kuhitaji utoe sadaka ya upendo ili iendelee kuwa na nguvu. Damu ya Yesu usipoendelea kuongeza imani, hebu nisikilize mtu wa Mungu, kuna namna nataka nikueleweshe. Usipoendelea kuweka imani haifanyi kazi. Iko hivi, jina la Yesu bila imani haifanyi kazi. Damu ya Yesu bila imani haifanyi kazi. Chochote katika ulimwengu wa roho bila imani hakifanyi kazi. Haya maandiko tunaosoma kwenye Biblia, ukiyasoma kama gazeti, na kwa kweli ni gazeti, yani hata kunjia maandazi, yu mtu anayekwambia tukikunjia maandazi utakuwa mwehu. Ukiona umekuwa mwehu umeamini, ukiamini unakuwa mwehu na unakuwa mwehu, ila usipoamini huyu mwehu ni uongo. Kinachofanya kazi ni imani. Kwa hiyo Biblia ni kitu cha kawaida ukikichukulia katika mazingira ya kawaida, lakini ukaweka imani, ina nguvu ya ajabu sana. Unisikilize, maandiko katika Yakobo yananiambia mimi kwamba basi imani pasipo matendo imekufa, ni imededi, imezikwa. Maana yake ni nini sasa? Imani tunaipima kwa matendo. Unielewe vizuri, unamaanisha nini mtumishi? Ninamaanisha hivi, damu ya Yesu inaongea, tunaelewana vizuri, inaongea mema. Tuko pamoja? Kifo cha Yesu msalabani kilitukomboa kutoka kwenye umaskini, kutoka kwenye ufukara, kutoka kwenye tabu na shida zote. Lakini sasa unisikilize, maana yake ili kuonekana unaamini damu ya Yesu, ili kuonekana unaamini kifo cha Yesu, ndipo pale unafanya matendo. Tuko pamoja? Narudia tena, ili imani yako ya kuamini damu ya Yesu iwepo, unaiendesha na nini? Na matendo. Sasa unisikilize, matendo hayaji kwa maneno, matendo ni